Mtazamaji wa Red Pro Media, wakati taarifa zikiwa zimesambaa kutoka kule jijini Mbeya kuhusiana na jeshi la polisi mkoani Mbeya kuwakamata watuhumiwa watano ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya upatu kwa njia ya mtandao kupitia kampuni ya LBL. Zipo taarifa pia kutoka kule mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi pia mkoani Morogoro limewakamata watu 7 wanaodaiwa kuendesha biashara haramu ya fedha za mtandao bila kibali cha Benki Kuu ya Tanzania. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Morogoro, watuhumiwa hao ni wawakilishi wa kampuni ya Leo Burnett London, yani LBL, ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao katika manispaa ya Morogoro na Turiani pamoja na wilaya ya Mvomero. Na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama leo hii akizungumza na waandishi wa habari Februari 20 mwaka 2025 amesema kwamba jeshi la polisi liliwakamata watuhumiwa hao Februari 18 katika eneo la Kilakala manispaa ya Morogoro wakiwa na vifaa vinavyohusiana na biashara hiyo. Taarifa hiyo imewataja watuhumiwa kwamba ni David Francis, Boazi Ambonie, Kundi Msalaba, Moses Dugomela, Isaya Paulo pamoja na Baraka Sanga mwenye umri wa miaka 32. Taarifa hiyo imeongeza kwamba msako huo umefanyika kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT, ikiwa ni sehemu ya kudhibiti utapeli wa fedha kupitia mitandao ya simu na teknolojia nyingine za kifedha. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka kule mkoani Morogoro kuhusiana na watuhumiwa hawa 7 ambao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu kupitia mitandao kupitia kampuni ya LBL. Wakati tumesikia kule Mbeya pia nako hali ni kama hiyo. Tuambie kama umeshawahi kulia siku moja kuhusiana na biashara hii ya upatu ambayo imekuwa ikichezwa kupitia mitandao. Tupe ujumbe wako kupitia comment kwa kulike, lakini pia kucomment na kushare YouTube channel yetu ya Red Pro Media.